Jumatano sasa tumekuwa na hizi shangwe hizi toka tumeanza hizi hamasa tunagawa. Kwa kwanza tulifanya Mbagala, tukafanya Tegeta, pia tukafanya Buguruni pale, tukafanya Jangwani. Lakini kwenye mchezo huu kwa upekee wake na ukubwa wake tumeandaa event moja tu kubwa. Moja kubwa siku ya Jumatano. Tumeandaa event moja kubwa siku ya Jumatano ambayo itafanyika Manzese. Unaona location eh? Manzese kwa tawi letu kubwa pale, lipo pale. Kwa hiyo kila mwanachama na shabiki wa Young Africans Jumatano kuanzia saa 4 kamili asubuhi tunakwenda kufanya event yetu kubwa pale ya hamasa Manzese. Hii inakuwa mara tatu yake ile tuliyofanya Buguruni, kwa sababu hii tunafanya kila kitu pale. Tutakuwa na wasanii ambao wataperform pale, tutakuwa na zinaitwa hizi unasema nini zinaitwa hizi giveaways eh? Ehe, tutakuwa kuna zawadi tunazitoa kwa mashabiki wetu wakuja pale. Lengo letu ni moja, tutengeneze shangwe na tuwe tayari kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Kwa hiyo ndio siku ambayo wananchi tutakutana Manzese wote kwa ajili ya kuja kufanya hamasa pale. Kwa hiyo niwaombe sasa kwenye viti na viongozi wa matawi Dar es Salaam kote, kanda ya Ilala, Temeke, Kinondoni, sijui Kigamboni. Jamani, Jumatano Yanga inakutana Manzese na itakuwa bonge moja la pati. Hamjawahi kushuhudia. Hii nawahakikishia, nimechungulia setup ilikuwa inaandaliwa leo. Hamjawahi kushuhudia event kubwa ya sports kama inayokwenda kufanyika siku ya Jumatano inshallah. Na itafanikiwa. Alhamis bwana, kwenye mechi ya Bamako nafikiri wote nyinyi ni mashuhuda. Japo mliposti wachache na wengine mkaa mnasemea tu kimya kimya. Lakini kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wa nchi hii ndio mlishuhudia kikundi bora cha ushangiliaji uwanjani, mechi ya Yanga na Bamako. Uongo kweli? Mnajibu kimya kimya, toeni sauti. Mechi ya Bamako ndio mlishuhudia kikundi bora cha ushangiliaji nchi hii kikiwa Benjamin Mkapa, kikishangilia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, na wakiwa na vibe la kutosha, na wakiwa wapo well organized, sio zile wako well organized dakika ya kwanza mpaka ya 90. Ule upande wa goli la Kisinda, kumbuka Mazembe, ule mkwaju wa Kisinda, upande ule kuna jukwaa tuliweka pale, mliona mashabiki wetu walikaa pale, uliona Irene pale. Sasa wale watu wametuandalia kitu kingine special, na wakati sisi na mkurugenzi tunaanza kuwaambia tunaandaa vikundi vya ushangiliaji, nyinyi mliona masahara, lakini nawahakikishia hatua tunaopiga kuelekea kukipata kikundi kikubwa cha ushangiliaji nchi hii, tupo kwenye hatua nzuri sana. Na Alhamisi ama bwana watakuwa na rehearsal yao. Hizi ni exclusive, maana wengine mnakujaga siku za mechi rehearsal mnazipita. Patakuwa pana rehearsal maalum ya kikundi hichi kuwaonyesha nini wanakwenda kufanya siku ya Jumapili. Hiyo itafanyika Alhamisi na itafanyika kwenye uwanja wa Uhuru. Tutakuwa tuko pale kutengeneza, wenyewe mtaona tu, yani mtaona kwamba bwana Yanga sasa hii ni level nyingine. Wala tutawasemesha sisi. Mtafika mtaona sasa bwana level ya vikundi vya Yanga kwenye kushangilia ni level ya juu. Yaani kama Dortmund. Mtaanza kuona kama Dortmund kwa sababu watu wanajiandaa kuelekea kwenye shangwe kubwa siku ya Jumapili. Na lazima uwanja ule utetemeke. Yaani Yanga wakifika pale uwanja utetemeke. Sasa hiyo ni kwa siku ya Alhamis. Ijumaa ndugu zanguni, kama mnakumbuka wakati tunaelekea mchezo wa Real Bamako tulitembelea hospitali ya Mloganzila. Kuna staff mwenzetu dada yetu Levina alikuwa amepata changamoto ya kiafya, amelazwa pale, tukamtembelea na tukatembelea pia wagonjwa wengine wa pale. Moja katika jambo ambalo tuligundua pale Mloganzila, wako Watanzania wenzetu wako kwenye hali mbaya na wanahitaji sana msaada wetu. Yaani hii sasa tuache utani wote. Wako Watanzania wenzetu. Sababu si Watanzania kinachotuunganisha bwana ni mama yetu Tanzania. Ndio maana sisi baba yetu ni mmoja, mama yetu ni mmoja. Kwa sababu ya mama yetu Tanzania. Watanzania hawa wanatuhitaji sana sana sisi.
Kwa ajili ya kuweza kuamka vitandani, waende kuendelea na shughuli zao, wahudumie pia familia zao na waweze kuzikamilisha kesho zao wakiwa na furaha. Kwa mawasiliano ambayo tulifanya na hospitali ya Mloganzila, mahitaji ya damu kwenye hospitali ya Mloganzila ni makubwa sana. Wako wagonjwa wanahitaji damu pale, kuongezewa damu. Sasa sisi ni timu ya wananchi. Sisi ni timu ya wananchi, ni timu ambayo nguzo yetu iliyotusimamisha ni kumjali mwenzio. Yaani sisi upendo umetuunganisha kiasi cha kwamba mwananchi mwenzio akiwa na shida unatakiwa umuinue, mpambane wote. Kwa hiyo tumeitenga hii siku ya Ijumaa kuwa siku maalum ya wanachama, mashabiki na Watanzania wote wanaopenda mpira. Tukutane hospitali ya Mloganzila kwa ajili ya kuendesha pale zoezi la kuchangia damu kwa wenzetu wenye uhitaji. Na hii ndugu zangu waandishi wa habari pia inawahusu. Sio kila siku mnakuja na makamera na mikrofoni tu. Ijumaa na nyie kwenye foleni tuwaone. Hii itarekodi wenyewe priva. Bwana Mpenja katoa lita 1, tunaona. Sijui nani nani huyu Sasa TV katoa nusu lita. Tunataka na sisi jamii yetu ni ya football. Sisi wote tunafanya kazi kwa ajili ya mpira. Tunapojenga mazingira ya kusaidia wengine, ndio jenga mazingira pia na wewe kusaidia si ukiwa na uhitaji. Si ndio bwana? Kwa na sisi wote tulichukua hili jambo kwamba tunakwenda kusaidia wenzetu ambao wapo vitandani, wana familia kama sisi, wana ndoto za kuzitimiza kama sisi, tukawasaidia waweze kuamka, waendelee na shughuli zao. Hii ni siku ya Ijumaa. Kwa sisi wale watu watakaokuja pale kusaidia tumewatemu kama ni mashujaa, kwa sababu unakwenda kupambania kuokoa uhai wa mwenzako ambaye yupo kitandani. Hasa mashujaa ni mimi, ni mkurugenzi, ni nyie pia ndugu zangu waandishi wa habari, ni mashabiki, wanachama wa Yanga na Watanzania wengine ambao watakuja kwa ajili ya kusaidia wenzetu pale. Kwa hiyo Ijumaa, siku ya Mloganzila, hapa hospitali ya Mloganzila ni siku maalum ya mashujaa ambao wako tayari kwenda kuwainua wenzao vitandani. Na hao mashujaa ni sisi, twendeni tukawainue wenzetu vitandani. Sasa basi, kwa sababu tukio hili ni tukio la kiushujaa kama tulivyowaambia, tuchukue fursa hii pia kuyakaribisha makampuni, mataasisi na wadau mbalimbali ambao wangependa kushiriki na sisi pamoja kwenye zoezi hili. Tunawakaribisha hospitali ya Mloganzila, lakini pia tunawakaribisha hawa watu wakishatoa damu kwa kusaidia watu wengine, angalau waondoke pale wakiwa wameshika tiketi zao za kuja kutazama mchezo wa Young Africans na Monastir. Kwa hiyo sasa tunaomba kampuni kama ambavyo tulishirikiana kwenye mchezo wa Real Bamako kwenye kilele cha siku ya wanawake duniani, safari hii tuende tukawape nguvu mashujaa wetu ambao watatoka nyumbani watakuja hospitali ya Mloganzila kwa ajili ya kuwainua wengine warudi kwenye kuwa na afya imara. Kwa hiyo tuje tuwashike mkono mashujaa wetu waje Benjamin Mkapa. Kwa makampuni fursa ni hii, tiketi zimeshaanza kuuzwa. Minimum ticket ni ile ile tiketi 100. Ukinunua club tuta appreciate mchango wako, tutakupa mileage unayotakiwa kupata, lakini kubwa zaidi utakuwa umesaidia watu 100 kuwa encourage kuja kusaidia watu wengine kuinua kwenye vitanda pale hospitali. Kwa hiyo ni fursa ambayo makampuni, mataasisi na watu binafsi tuanze sasa hivi kuweka order hizi ticket, watu waje kwa ajili ya kuchangia damu. Ijumaa hiyo utakuja lini? Sawa. Ijumaa, Jumamosi sasa kama kawaida jogging. Hatuachi. Hatuiachi. Jumamosi jogging kama kawaida. Utaratibu wa kukimbia na magari tumeustopisha. Kuna watu walimaliza kilomita 6 Jumamosi iliyopita kwa magari. Tuliwaona tukawaposti. Yaani wametangulia mbele vidole viko hivi. Unakimbia na gari, jogging gani hiyo? Tuliwapost, nafikiri mliwaona. Hatutaki watu kukimbia na magari. Jumamosi tuje hapa Jangwa. Yaani hii jogging jamani, mbali tu na hamasa kuelekea kwenye mchezo, inakusaidia pia kuweka mwili wako fiti. Shughuli ni nyingi tunazofanya ndugu zangu waandishi wa habari. Tuko race wiki nzima, hatuna muda wa kufanya mazoezi bwana. Jumamosi unakuja sehemu ya kazi, lakini pia unafanya mazoezi. Si ndio bwana? Kwa na nyie mkija mje tushirikiane pamoja kwenye kufanya mazoezi.
Lakini kwa wanachama na mashabiki wetu ni sehemu pia ya kujenga miili yetu sawa kwa ajili ya kwenda na shangwe siku ya Jumapili. Kwa sababu msione ile vibe dakika 90 mkafikiri imekuja bahati mbaya. Ni mazoezi kama hayo. Jogging zinazofanyika, watu wanakuwa fit, wanajiandaa kwenda Jumapili dhidi ya Real Bamako. Sasa Jumapili siku ya mchezo, hii ndio kubwa kuliko. Sisi tunajua Yanga tunataka jambo dogo. Si ndio bwana? Jumapili siku ya mchezo, mchezo wa kihistoria Young Africans na Monastir. Hapa makao makuu ya klabu. Kuanzia saa 6 mchana. Lakini tutaondoka hapa saa 9 kamili mchana. Kutakuwa na paredi la robo finali kuelekea uwanjani. Tutakuwa na paredi la robo finali. Wanachama wote wa Young Africans, matawi yote yanayotoka mkoani, mkija Dar es Salaam msihangaike kwenda uwanjani kukutana na mafoleni, mje makao makuu. Tutaondoka wote Jumapili hapa. Na kama mtu una ST yako, iweke tu bendera, njoo makao makuu. Patakuwa pana parade ya robo finali kutoka hapa kwenda wapi? Benjamin Mkapa. Tunataka tukitoka hapa Waarabu waambiane huko. Eh bana, watu wanakuja wapo wengi. Wanakuja wako wengi. Yaani tutawafanya gwaride kubwa sana hapa. Bonge la paredi hapa itatoka. Magari yote bwana, kama una gari lako, wewe kiingilio hapa bendera tu. Iweke bendera gari yako, njoo Jangwani. Patakuwa pana ulinzi wa kutosha wa jeshi la ulinzi na usalama. Tatuongoza hapa vizuri. Tutaelekea Benjamin Mkapa pamoja wote. Yaani tutateka barabara yote hiyo, tunaenda sisi uwanjani. Nchi nzima, Afrika nzima iliyo Yanga wanatoka klabuni kwao wanaenda wapi? Kwenye kazi ya kumchinja Mwarabu. Kwa hiyo niwaambie wanachama wetu, mashabiki wetu, Jumapili tuna paredi ya robo finali kwenda Benjamin Mkapa. Tutaanzia makao makuu yako kuanzia asubuhi. Wewe ushatoka kwenye ibada au umeshakunywa chai, njoo upumzike hapa. Msafara utokea hapa, ving'ora vitalia hapa, shangwe italia hapa, tutaongozana kwenda wapi? Benjamin Mkapa. Hiyo ndio Young Africans. Na Jumapili tutatoa ujumbe wetu mapema tu, Afrika ijue kwamba hii nchi na timu kubwa moja tu, na hiyo timu ni Yanga. Kwa hiyo niwakaribisha ndugu zangu waandishi, mkija na magari yenu ya ofisi yale mtakaa nyuma au mbele nyuma, na nyie mpate coverage ya story, si ndio bwana? Kwa mara ya kwanza na nyie mtapata ving'ola. Mpaka unaishi mpaka unapata king'ola, na nyie mtapata ving'ola siku hiyo. Unakuja pale Global TV uko mbele, na wewe unachukua habari bwana, unafanya king'ola cha Yanga Afrika basi mambo yanakuwa mazuri namna hiyo. Kwa hiyo niwakaribishe na nyie ndugu zanguni, Jumapili tuna paredi la robo finali. Yanga wote tutaondokea hapa kwa magari kuelekea Benjamin Mkapa kwa ajili ya shughuli yetu kubwa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, ile wiki ya amsha amsha imefika, tuwe tayari kwa shughuli za klabu yenu kuzitekeleza. Sisi ni watekelezaji wenyewe, tuzitekeleze, lakini kubwa kabisa, kubwa kuliko full house Benjamin Mkapa siku ya Jumapili inahitajika. Twende tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, twende tukalete shangwe, alafu Mwarabu tumefanyaje? Waje tufanyaje? Waje tumalizane. Kwa kipekee kabisa sasa nimkaribishe mkurugenzi wetu hapa wanachama, au una swali sha? Una swali? Una maswali matatu. Sasa tungemsikiza mkurugenzi au unauliza kwanza? Tumsikize mkurugenzi kwanza kidogo, atueleze, azungumze na wanachama wetu, alafu maswali yako atakuja Sheikh, wala usiwe na wasiwasi. Karibu, karibu mkurugenzi, karibu mkurugenzi.
Asanteni ndugu zangu, na shukran pia msemaji wetu. Kwa kifupi ameshazungumza mengi kuhusu mechi, sina haja ya kurudia na nisiwachoshe sana. La kwangu tu ni kuwaomba wanachama, mashabiki wa Yanga, hii ni fursa yao, ni fursa ambayo sisi wote inabidi tuitumie. Tuna majukumu kama tulivyoambiwa, kila upande una majukumu yake, viongozi wana majukumu yao, wachezaji wana majukumu yao, na sisi wanachama na mashabiki tuna majukumu yetu. Na jukumu letu moja liko wazi, ni moja tu la kujaa uwanjani na kushangilia. Lakini kwa kipekee pia niwatake wanachama wa Dar es Salaam hususan matawi yote ambayo yako karibu na Manzese yakiongozwa na wenyeji wetu wa Manzese, Jumatano tukutane, tuonyeshe ulimwengu, tuonyeshe umma nguvu yetu. Tunaposema sisi ni wananchi, sisi tuna watu, maana yake ni nini? Lakini pia niwakumbushe siku ya Ijumaa, kama alivyosema msemaji wetu, tuende tukafanye tukio la kishujaa. Hii zawadi ni katika kushukuru tu, lakini haimaanishi kwamba bila zawadi mashujaa hawafanyi matukio ya kishujaa. Ndugu zetu wanahitaji msaada wetu. Bahati mbaya damu haiuzwi maabara, huwezi kwenda pharmacy kununua damu. Damu lazima itolewe kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine. Na sisi ambao tuna afya, Mwenyezi Mungu ametujalia afya, tuchangie katika afya za wenzetu. Kwa hiyo Ijumaa pia tukutane pale. Kwa taarifa nilizokuwa nazo msemaji, kutakuwa na zawadi zaidi ya tiketi ya kuingia uwanjani. Kutakuwa kuna zawadi nyingine. Nakumbuka tulishakufanya tukio la kishujaa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, waliohudhuria wanakumbuka walipata zawadi gani. Kwa hiyo taratibu zinaandaliwa kuweza kukawa na zawadi zaidi ya hiyo. Na hili kama nilivyosema ni kuonyesha shukrani, lakini jambo kubwa ni lile la kusaidia katika afya za wenzetu. Lakini jambo la kumalizia ni siku yenyewe ya mchezo, siku ya Jumapili. Kama kawaida, kama mnavyofahamu, klabu inaendelea na programu yake ya usajili wa wanachama na mashabiki. Na hii niseme tena na tena kwamba ndio uhai wa klabu hii. Klabu hii uhai wake ni watu, na watu hawa hawako tu barabarani ovyo. Tunataka tujisajili, tujitambue rasmi ili tuwe na mfumo na mifumo ambayo inaweza sasa ikatuongoza kwa urahisi. Kwa hiyo fursa hii bado inaendelea. Timu ya Kilinet pamoja na viongozi wa Yanga watakuwepo katika maeneo ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuendelea na usajili wa wanachama na mashabiki. Mwanachama yoyote ambaye alipata changamoto au ana changamoto kuhusu usajili wake, basi fursa ndio hiyo, afike pale, atatatuliwa matatizo yake yote kama kuna matatizo. Na wale ambao labda kwa sababu moja au nyingine hawakupata fursa, basi wafike pale, wataweza kusajiliwa. Jivunie mwanachama wa Yanga. Mtu yote ambaye wewe unahisi una mapenzi na klabu ya Yanga, hii ndio nafasi yako ya wewe kusaidia, kushiriki, kuwa ni sehemu ya maendeleo ya klabu. Unavyoona kwamba vyote vinatokea, Waswahili wanasema ukiona vimeelea ujue vimefanyaje, vimeundwa. Sasa na wewe uwe sehemu ya kuunda hivyo vitu. Na unakuwaje sehemu ya mafanikio hayo? Moja ya kitu cha kufanya ni kujisajili kuwa mwanachama na kulipa ada yako ya wanachama. Kwa hiyo tutakuwepo pale na zoezi hili litaendelea. Lakini kwa kipekee kabisa niwakumbushe tena, tumefungua au tulifungua mlango wa usajili kwa watoto. Kuna zile Yanga Junior Cards zinapatikana pia siku hiyo ya Jumapili zitapatikana. Kwa hiyo mzazi, kama una mwanao njoo naye, lakini kama utakuwa umemwacha nyumbani kwa sababu moja ama nyingine, njoo na taarifa zake, kwa sababu mtoto atasajiliwa kupitia udhamini wa mzazi ama mlezi. Hii ni fursa ndugu zangu, kama nilivyosema awali kwamba naamini kila mwana Yanga kwa namna moja ama nyingine, aidha anamshukuru mzazi wake au mlezi wake, kwa sababu asilimia kubwa upenzi huu tumerithi. Sasa kama tunavyowashukuru wazazi wetu kutuchagulia furaha, basi na sisi tuna majukumu ya kuwachagulia watoto wetu furaha. Kwa hiyo tufike tuweze kuwasajili watoto na wenyewe wawe sehemu ya familia hii kubwa. Kwa kumalizia tu ni washukuru na mimi kwa fursa hii ya kuweza kujitokeza na kutupa nafasi na sisi ya kuwasiliana na umma wa Kitanzania. Niwaombe tena kwamba tuendelee kuwa pamoja, msichoke pale ambapo tutawahitaji, kwa sababu na nyie mna mchango mkubwa sana katika maendeleo ya klabu hii. Nimrudishie msemaji kama ana chochote cha kuconclude ili tuweze kufunga na kuendelea.
Karibisha maswali matatu haraka haraka tukielekea kumaliza. Karibu Nasib.
Sawa, maswali yangu matatu. Swali langu la kwanza,
Njoo huku mbele bwana, ulize maswali yasikike. Maana inaonekanaga tunajibu maswali ambayo hayaulizwi.
Swali moja moja, sio matatu kwa mtu mmoja.
Njoo Nasib bwana, njoo.
yote nataka yajibiwe.
Uliza swali moja mwenzio hapo fursa.
Maswali matatu atajibu kwa pamoja.
Sawa, karibu.
Sawa, naitwa Nasib, natokea Clouds. Swali langu kwa Ally Kamwe pamoja na mkurugenzi wa wanachama Young Africans Bwana Haji Mfikirwa. Tumeona hamasa hizi zikifanyika zaidi Kwa ukanda huu wa Dar es Salaam kuna maeneo ya karibu, mfano Morogoro, Chalinze, Bagamoyo, lakini Kibiti huku ni sehemu ambazo pia wana Young Africans walikuwa wanatamani kuiona Yanga yao wakati huu wa hamasa na wao wakishirikishwa, hasa inakuwa ni faida pia kwa wao kupata zile bidhaa muhimu za Young Africans, mfano jezi pamoja na uandikishaji wa wanachama wapya ambao wale sio wanachama, lakini pia kuna watu ambao huwaga hawana nafasi ya kufika uwanjani, lakini leo wakiiona Young Africans imefika Kibiti ama Bagamoyo, kidogo furaha inakuwa inawajia. Pengine mipango ni ipi kuhakikisha pia na wao wanakwenda kupata kitu kama hicho ambacho Dar es Salaam tumeona wahudhuriaji wanakuwa ni wale wale, yule atakayeenda Tegeta ni yule ambaye atakuja Mbagala, na yule wa Mbagala ndio yule ambaye atakaye kwenda nani Manzese. Pengine nini ambacho mmejipanga kwenye michezo ijayo, mfano Young Africans ifanikiwa kwenda kwenye hatua ya robo finali. Swali langu la pili, kuna vitu ambavyo kwenye wakati huu wa hamasa vinafanyika ni vitu ambavyo pengine vilikuwa vinahitaji mwendelezo. Kuna vingine ambavyo unaona kabisa hivi baada ya mashindano kuisha, ama kama mfano ikitokea Young Africans ikafikia ukomo kwenye haya mashindano, basi havihitaji kuendelezwa. Lakini kuna vipo ambavyo vinahitaji kuendelezwa, mfano jogging, kwa sababu Young Africans ni Yanga Sports Club ambayo inashirikisha pia michezo mingi. Mnaonaje pengine mwenendo ule wa jogging ya kila Jumamosi ikawa na mwendelezo, ikiwa ni sehemu pia wanachama kuja kufanya mazoezi, lakini pia kuwakutanisha wanachama wengi wa Young Africans kwa wakati mmoja, pengine kwa wiki moja, kila baada ya wiki moja. Lakini swali lingine, siku ya mchezo watu wanachama wataondoka hapa saa 9 kwenda uwanjani. Kuna changamoto ya magetini, pengine mmelitazama hilo. Swali ambalo sio la lazima kujibiwa, mmesema kwamba watakao kwenda kuchangia damu watapata na zawadi. Mmetuambia na sisi waandishi twende tukachangie. Kuna zawadi gani?
Asante. Nafikiri haya yanatosha au kuna mengine? Yanatosha eh? Sawa. Kwa haraka haraka kabisa tamwachia mkurugenzi ajibu maswali ambayo yanahusisha sana sana wanachama, sababu ndio idara yake na yuko hapa. Lakini kubwa umezungumzia kuhusu jogging. Kwenye hamasa yetu nafikiri kwenye mechi ya Real Bamako tulitangaza kabisa kwamba hii jogging haitakoma, na hivi ninavyozungumza na wewe mkurugenzi yuko kwenye process za kwenda kusajili kitu kinaitwa Yanga Sports Jogging Club. Kwa hiyo ndugu yangu Nasib, na kwa niaba pia ya wanachama na mashabiki wengine ambao walikuwa wanajiuliza hilo swali, jogging ya Young Africans ndio kwanza imeanza. Na rais alitease kitu hapa siku ya mechi ya Mazembe kama nakumbuka. Aliwaambia pia mwaka huu utakuwa na Yanga Marathon. Kwa hiyo jogging hizi ni kilomita 10, 8 unaziweka weka, lakini utakuwa na marathon kidogo ndefu ambayo kama hauko fit tunaenda kutengeneza hapa kwenye jogging. Si ndio bwana? Fika marathon tukimbie pamoja. Kwa hiyo hili jambo sio jambo la kuisha leo sha. Ni jambo endelevu na itakuwa rasmi kwenye klabu yetu. Tutasajili members wetu wanaoshiriki jogging hapa na tutakuwa na kilele pia cha marathon kwa mwaka huu. Swali lako la tatu umezungumzia kuhusu magetini. Magetini sasa hivi ndugu zanguni, kama mtakuwa mashuhuda kwenye mechi za Young Africans, tunao ulinzi safi kabisa ambao unatolewa na kampuni ya Bullet ambao wanajitahidi kwa kiasi kikubwa na ni mfano kuhakikisha watu wote wanaokuja uwanjani mageti yanaingia bila purukushani yoyote. Mnaona saizi hakuna ule watu kuwa wengi kwenye mageti kwa sababu ulinzi tayari kuwa na msururu mrefu, ulinzi umeimarishwa na watu wanaingia kwa wakati. Kwa hiyo tunaamini kazi kubwa ambayo inafanywa na wenzetu hawa wa ulinzi itasaidia pia siku ya Jumapili kwa wingi huo kuweza kuingia uwanjani kwa vizuri. Swali lako la tatu ambalo umesema sio lazima na sio muhimu kulijibu, na mimi nasema kweli sio muhimu kulijibu kwa sababu waandishi tunajuana wenyewe mambo yetu, tunashangaa umeleta public shaka. Zube, unamuelewa huyo? Si hatukujibu hili bwana. Mjibu hili la nani? La wanachama.
Asante. Kuhusu swala la wanachama, kwa maana kwamba kutoa fursa katika maeneo ya jirani au nje ya Dar es Salaam kwa watu kupata fursa ya kujisajili. Nafikiri kama unakumbuka na naamini wewe ni mfuatiliaji, mara nyingi tunakuwa pamoja katika shughuli hizi. Tumekuwa tukitoa fursa hizi pale ambapo timu inakwenda katika mkoa husika kwa ajili ya kufanya kimichezo. Na sio tu wakati huo peke yake, lakini pale ambapo mahitaji yanahitajika tumekuwa tukifika huko maeneo mbalimbali.
Lakini lazima tufahamu kwamba kila shughuli ina wenyewe na ina mazingira yake. Kwa wakati huu, kwa sababu hamasa kubwa iko kwa ajili ya michezo hii, watu wengi wanatoka huko mikoani, mikoa mbalimbali wanakuja Dar es Salaam. Itakuwa kitu cha ajabu wakati wageni wanakuja kwako na wewe unatoka unaenda nje ya nyumbani kwako. Lakini pale ambapo timu inakwenda kimichezo katika mikoa mbalimbali tumekuwa tukifanya hivyo. Pale ambapo hata bila mchezo ambapo kuna mahitajio na watu wako tayari, tumekuwa tukifanya hivyo. Lakini usajili unaendelea hivi tunavyozungumza kupitia matawi yote ya Yanga nchi nzima. Kwa wakati wowote, kwa kila siku usajili unaendelea. Lakini fursa kama hizi zipo na zinaendelea kufanyika na tutaendelea kuzifanya, na huko mbele zaidi tutakuja na mpango bora zaidi. Kwa hiyo hili jambo linaimarika kadri siku zinavyozidi kwenda kuliko pale tulipoanza. Nafikiri nimeeleza vya kutosha katika swala hili.
Sawa.
Asante.
Idrisa Funga.